Hey, karibu kwenye Mashuti Review. Naitwa JD. Kama kawaida yetu tunadili na story mbalimbali za trend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo tumekutana na story inahusiana na Mange Kimambi kumshauri Hamisa Mobetto namna nzuri, yani namna sahihi ya kumshughulikia Diamond Platnumz. Mange Kimambi ameposti kwenye mtandao wa Instagram, kwenye peji yake ya Instagram, maneno kuntu ambayo anaelezea namna ya kumshughulikia Diamond Platnumz, yani Hamisa Mobetto anavyoweza kumshughulikia Diamond Platnumz vilivyo. Mange Kimambi ameeleza hivi, anasema nimepitia vilivyo sheria ya matunzo ya mtoto Tanzania. It seems sheria hiyo ipo sawa na sheria ya Marekani. Wanaangalia kipato cha mzazi na matunzo yanatolewa kulingana na kipato cha mzazi. I think tatizo lililoko Tanzania ni kwamba wanawake wengi wanashindwa kuprove mahakamani kipato cha mzazi. Hamisa Mobetto, don't take it for granted kwa kuwa umezaa na Diamond. Kama utashindwa kupeleka ushahidi wa kipato chake unaweza pewa matunzo ya 100,000 kwa mwezi. So please be very careful. Kwanza ujue Diamond Platnumz hawezi kusema kipato chake cha kweli mahakamani. You have to force him. Ila mwache kwanza aidanganye mahakama kuhusu kipato chake ndio wewe utoe ushahidi. Je, utapataje ushahidi? Ushahidi wa kwanza ni uombe mahakama ikupe oda ya bank account zake zote. Bank account zake zote unazozijua dai anaweza akaweka pesa zake. Wapelekee oda ya mahakama kuwa wawasilishe mahakamani statements zote za Diamond Platnumz from January 1st, 2015 mpaka sasa hivi. Kampuni zote zilizoratibu show zake zote na kampuni zote ambazo ameingia nazo mikataba kama vile Vodacom na wale Danube pamoja na Diamond Kalanga, wote wachape barua za mahakama wawasilishe mikataba yao. Then peleka oda ya mahakama kwa kampuni ya WCB na ile ya website wanayouza nyimbo za wasanii ambayo yuko share ya Kusaga pamoja na Chibu Perfume ambazo pia yuko share na Kusaga. Mchape barua Kusaga na hizo kampuni waonyeshe ownership na income. Ukitoa hapo wachape barua TRA kutoa rekodi ya malipo yake ya TRA. Ila cha kwanza ni statement za bank, pesa zake. I am sure haziwekagi chini ya uvungu. You need a good family lawyer, sio lawyer ili mradi lawyer. Jina personal I recommended Mama Tenga. Huyu mama wa kipare hana mchezo. Diamond atatoa matunzo ya maana. Babangu hakuacha will, lakini huyu mama alinipigania nikapata haki yangu. Cha mwisho kabisa please usisuse matunzo. Ukisusa watafanya sherehe, ndio wanachokitaka ufanye. Fight for your son. Huyo Bisandra hata aposti nini mdharau, mtu mzima hovyo yule. Kama ulifight mpaka dai akakubali mtoto hadharani, basi fight mpaka mtoto apewe matunzo yanayoendana na kipato cha baba yake. Hayo ndio maneno kuntu aloandika Hamisa Mobetto. Kumradhi kwa maneno ambayo nimekuwa nikikosea kosea, hizo ni post ambazo zina maneno mchanganyiko, amechanganya lugha ya Kiingereza, Kiswahili, lugha ya mtaani, kwa hiyo inakuwa inasumbua kuisoma vizuri. Haiko lugha ambayo iko direct. Na kuna maneno mengine ilikuwa inatakiwa ni ya squeeze kwa sababu ni maneno ya kuudhi, afu sio vizuri kuyaposti kwenye mtandao wa kuheshimika. Yeah. Karibu sana, unaweza kusubscribe, kulike na comment, usisahau kuacha maoni yako ya kutosheleza hapo kuhusiana na issue kama hii. Naitwa JD.